Wahanga wa Master Life wameeleza kuridhishwa na maamuzi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuandaa mikakati ya kuwarejeshea fedha zao wahusika waliothibitika kuwekeza fedha hizo katika kampuni ya Master Life ili kuimarika kiuchumi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya wahanga wa Master Life Thabiti Mohamed Salim katika ukumbi wa Takwa Mlandege mjini Zanzibar amesema uamuzi huo unaonesha mapenzi kwa wananchi wa Zanzibar ili waweze kumudu gharama za kutafuta maisha yao.
Sisi kama wahanga wa Master Life tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona umuhimu wa kulizungumza suala letu la kurejeshewa haki zetu mbele ya hadhara kubwa ya namna ile ambayo kwamba sote tulishuhudia katika vyombo vya habari. Hadhara hiyo ilijaa watu mashuhuri na kubeba dhima yeye Mheshimiwa Rais ya dhati na nia thabiti yenye mapenzi na huruma kwetu juu ya serikali yake kuahidi kurejesha amana zetu ambazo kwamba tuliwekeza sisi katika kampuni ya Master Life. Jambo hili alilofanya Rais linaonesha mapenzi na huruma kubwa kwa wananchi wake, na hii inatufanya kutuingiza katika matumaini makubwa juu yake katika kipindi chote cha uongozi wake.
Aidha, wamempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutimiza mwaka mmoja tangu kuwa madarakani, sambamba na kusisitiza kuwa kumuunga mkono katika kipindi chote cha uongozi wake.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa mafanikio makubwa ya kiuchumi, kimaendeleo katika nafasi yake tangu alipopewa dhamana hii, lakini pia kutuonesha dira ya maendeleo ya miaka ijayo katika sekta za elimu, uchumi na kadhalika. Sambamba na hayo, sisi kama wahanga wa Master Life tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona umuhimu wa kulizungumza suala letu la kurejeshewa haki zetu mbele ya hadhara kubwa ya namna ile ambayo kwamba sote tulishuhudia katika vyombo vya habari.
Katibu mwenyekiti wa kamati ya wahanga wa Master Life Othman Amichum amewataka wananchi kuwa makini na kampuni zilizokuwepo kabla ya kuwekeza ili kuondoa migogoro ambayo inaweza kujitokeza.
Kama wananchi wa kawaida, labda nikitoa mfano, sasa hivi unataka kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam niseme, kwa hiyo unakwenda kukata tiketi yako katika kampuni aidha ya Azam, Ikram au kampuni yoyote. Sifikiri ukienda pale katika desk ya wauza tiketi utauliza nyinyi mmesajiliwa au mna leseni ya biashara au vipi na vipi, mnalipia VAT au mnalipia ZRB. Haiji kikawaida, kwa sababu unafahamu kwamba uwepo wao pale watakuwepo wapo kisheria na wanafanya biashara zao kihalali. Na hili ndilo ambalo wengi wetu tulikuwa tukilidhania. Lakini pia tulikwenda mbali zaidi kwa wengine ambao wakati wanataka kujiunga na kampuni hii walijaribu kuyafuatilia hayo, na tuliweza kuonyeshwa baadhi ya zile certificate ambazo ziliwapa wao mamlaka ya kuweza kuendesha ile biashara katika nchi. Kwa hiyo tuliamini hili.
Jumla ya wahanga 10,317 ambao waliwekeza katika kampuni ya Master Life mjini Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.